Mtazamaji, Mahakama Kuu nchini imeagiza kampuni zinazozalisha sigara nchini kuamrishwa kuchapisha madhara ya uvutaji wa sigara katika pakiti ya sigara. Kesi hiyo iliyowasilishwa na mashirika yasiyo ya kiserikali walitaka kampuni hizo kuandika onyo na madhara kwa njia ambayo Wakenya wanaotumia wahamasishwe kuhusu madhara hayo. Shirika la WHO, kwa ripoti yake ya kila mwaka, iliashiria kuwa zaidi ya watu milioni 7 huvuta sigara. Hata hivyo, koti imeamrisha kampuni hizo kutoa asilimia 2 kwa Wizara ya Afya kama mojawapo ya kusaidia watu wanaougua na madhara ya uvutaji sigara.
Tuendelee kufanya hivyo, tuendelee kubadilisha mawazo ya. We are happy because we are going to reduce the number of Kenyans that are going to be dying every year. Since the Tobacco Control Act is going to be operationalized, to be strengthened, and we believe is going to be enforced by those that are supposed to do so. Since 2007, when the Tobacco Control Act was enacted, every attempt by the government to implement and enforce the law to protect the lives of Kenyans have been opposed or has been opposed or blocked by tobacco industry.